Na wanawe. Ah! Enzi zangu bwana, sina kasheshe hata hivi. Hapa kuna mzee Jumi, hapa kuna mzee Asuka.
Za saizi mume wangu.
Salama kwema. Umetoka wapi?
Washangazi.
Umetoka kwa shangazi.
Eh.
Ah, vipi na hiyo miguu vumbi? Kulikuwa na ngoma au ulikuwa unacheza malele?
Amna, nimetembea. Nimetembea.
Umetembea. Kwa hiyo siku zote unapokujaga unakuwa unakaa.
Hapana.
Ndio maana unarudi saa. Ah, unajua nikwambia kitu kimoja mke wangu. Mimi najua kila kitu. Mimi najua mke wangu wewe umetoka kwenye ngoma. Na nasikitika sana kuona uchezaji wenu wa ngoma wa sasa hivi au upigaji wenu wa ngoma wa sasa hivi. Hiko ndo kinachonisikitisha mimi. Mke wangu, sisi zamani tulikuwa tunacheza ngoma. Mimi nimecheza sana ngoma. Lakini ngoma tulizokuwa tunacheza sisi zamani tofauti na ngoma ambazo mlizokuwa mnacheza nyinyi. Tofauti. Na zamani ulikuwa ukisikia ngoma unajua kabisa hiyo ndo nafasi na fursa ya kukutana na mtu wako. Ukikutana naye kisimani hivi, ukimwambia bwana vipi, ao subiri kesho sijui kwenye ngoma. Na kweli mwanamke akimwaga baba yake, baba mimi naenda kwenye ngoma, baba atamwambia nenda mwanangu, na mamako atakuja. Kwa pale wewe ndo unapopata nafasi ya kukutana na mtu wako. Na enzi hizo walikuwa ngoma inapigwa usiku. Kwa sababu unajua kwa sababu gani ngoma walikuwa wanapiga usiku enzi hizo?
Hapana, sijui.
Kutokana nimeingilia kazi ambayo sio ya kwangu, wewe endelea na kazi. Mimi ngoja niende hivi kidogo nikapige kahawa baadaye.
Mume wangu. Mume wangu.
Mama,
Sasa mbona hujaniambia kwa nini walikuwa wanacheza usiku?
nataka kujua kwa nini walikuwa wanacheza usiku.
Ndio.
Ujali mke wangu. Mimi nadhani nikirudi huko kwenye kahawa nitakumalizia kwa nini ngoma ilikuwa inachezwa usiku.
Ah.
Kwa bwana vipi ndugu yangu?
Niambie mwana Kikolo.
Kama kawaida.
Kama kawa.
Oya sana.
Freshi.
Piga huku huku.
Ya mwanangu nini?
Tembeza mnyama pori.
Bwana nimekuona kitambo.
Vipi tena mwanangu?
Bwana shemeji anacheza chura.
Yupi tena?
Mkeo shemeji vipi?
Ah, mke wangu mimi.
Ah, mkeo anacheza chura.
Acha huyu.
Mkeo anacheza chura.
Ehe.
Kakaa tu huko yeye anacheza chura.
Chura.
Cheza chura.
Chura.
Alhamdulillah. Oh. Huyu bwana umkuta mke wangu anacheza chura.
Anacheza chura mwanangu.
Da, leshi. Sema nini? Wewe umemkuta mke wangu anacheza chura. Umeamua kunifuata uje kuniambia, si ndio?
Yaani imebidi nikwambie. Kwa muonekano kama mwanaume mwenzangu.
Kweli. Ila mimi nimemkuta mkeo anacheza mende, miguu juu na mwanaume kwa macho yangu.
Mende.
Sijakuja kukuambia.
Mimi.
Ah, ndugu yangu, ndo maana wanaume tukawekwa.
Wewe unamuelewa kweli?
Kwa hiyo mwanangu mtoto anacheza anacheza mende.
Ah. Usinianze huko. Sikiza yule.
Yule afu
Chana mwangalie mtu mwenyewe. Wewe unamuona sana kazi lake ile kama nini?
itakuwa matatizo.
Mume wangu. Sasa mbona hujaniambia?
Nikwambie nini?
Si vile ulivyoniambia nyinyi ngoma mlikuwa cheza usiku sijui nini. Cheza usiku kwa sababu gani?
Kwa mke wangu hujasahau. Ah, unajua mke wangu, zamani watu walikuwa wanacheza ngoma usiku kwa sababu ya kutafuta star. Kwa sababu ya kutafuta star. Siku zote kwenye ngoma kuna mambo machafu mengi. Kwa ndo maana ngoma ikawekwa usiku.
Kwa ngoma usiku, ngoma tulikuwa tunacheza sisi, mwanaume nyuma, mwanamke mbele. Kwa hiyo huwezi ukacheza mchana mbele ya watoto. Unawafundisha nini wale watoto? Kwa ndo maana ngoma zikawekwa usiku, ili mradi mambo mnayofanya ngomani watoto wamefanya wamelala. Kwa hiyo kinachoendelea kwenye ngoma wao hawakioni, tofauti na ngoma zenu nyinyi. Na labda nikwambie kitu kimoja. Kwenye ngoma yule mpiga ngoma kubwa anapiga mwisho na ngoma lake mwisho anamaliza pigiriri bwa, anazima ngoma. Unajua kwa nini anazima ngoma? Huwezi kujua. Mpiga ngoma anazima ile ngoma kubwa, ujue kuna kitu anataka, na si chengine, anataka mwanamke wa kulala, kama sio mdogo wake mwali au dada wa mwali au mtoto wa shangazi au shoga yake mwali. Kama wewe ndo mpenzi wako tena shoga yake mwali anaenda kulala na mpiga ngoma. Labda nikuulize swali moja. Je, katika hizo ngoma ambazo mnazoendaga nyinyi, je, hao wapiga ngoma wenu wanazimaga ngoma?
Ndio, wanazima, wazima sana.
Ah. Wanazima, lakini kwa mambo makuu haya mawili. Nataka kujua.